Ya, jamani, kama mnakumbuka kipindi kilichopita tulipita hapa kukiwa na mvua. Tuliacha gari ng'ambo kule ambako naona zile gari, ndo tulipoacha gari, lakini hapa palikuwa papitiki, maji yalikuwa yamejaa, yamekuwa nusu ya hili daraja, lakini leo gari inapita. Anyway, aha, Mama Riziki Teka ninapita hapa ili nijihakikishie kama panapitika, manake tulivyokuja tulipita juu ya hilo daraja na hivyo palikuwa papitiki kabisa, lakini leo tumepita na kama vile maji yana harufu mbaya, si yanatokea machooni ama vipi, labda yanatokea kwenye masiwenji. Unakumbuka tulikuja kwa kaka ambaye anaishi na familia yake na alipata upofu wa ghafla, na tulipokuja tukamkuta mke wake ndiye anayepigana ili kulisha familia, lakini tulipofika tuliona yule dada anafundisha wanafunzi, lakini akawa pia hana vitambaa vya kukatakata angalau basi kuwafundisha wale wanafunzi anaowafundisha. Kwa hiyo nilimwambia mimi niliwahi kuwa na duka la kuuza nguo za harusi na nilifunga. Kwa hiyo kuna zile wanasema dead stock kwa kidhungu. Nikamwambia nitamletea kuliko nizigawe bure kwa watu ambao hawana shida, ni bora nimpatie yeye aweze kukatakata vitambaa, ashone nguo, awafundishe wanafunzi, ajipatie chochote kile ili aweze kuilea familia yake. Leo nilipoongea naye nikamuuliza tutaishia pale, mtabeba mizigo? Akasema dada, unakuja mpaka nyumbani. Sikuamini. Na ndio hiki naona nakaribia nyumbani kwake. Lakini siku ile tuliacha gari zaidi ya kilomita 1 tukatembea kwa miguu. Kama unavyoona kwa mbali ndio pale. Na kama unakumbuka tulipita huku kukiwa na matope mengi sana. Lakini leo unaona nasogelea nyumba nikiwa bado nina gari, kitu ambacho sikutegemea kabisa. Ya mtazamaji, nadhani hapa ninakopita unakumbuka ilikuwa ni maji mto kabisa unapita. Leo nimepita na gari. Kwa hiyo kama unataka kununua ploti huku njoo wakati huu, usije wakati wa mvua, utakata tamaa na hautonunua hiyo ploti. Wow, wow, wow.
Shikamoo mama.
Marhaba, hamjambo. Unaitwa nani?
Alice Yusufu.
Alice Yusufu. Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Na wewe?
Rebeka Yusufu.
Rebeka Yusufu. Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Na mimi naitwa Flora Yusufu. Unanifahamu?
Hapana.
Mama yuko wapi?
Huyu hapa.
Baba?
Yuko ndani.
Wacha. Na wewe unaitwa nani mla vidole? Chochi chochi chochi. Unaitwa nani? Joji joji joji. Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Sema jina lako basi.
Habari za kwenu?
Salama da Flora, shikamoo.
Marhaba, leo nimewatembelea, nimeshangaa leo nimekuja na gari mpaka hapa. Eh?
Mambo zimeisha.
Kwa hiyo mtu akitaka kuja kununua kiwanja aje sasa.
Eh, aje sasa hivi.
Alafu akishakinunua kwa kujiringia ringia na hela zake aweke na msingi ajenge.
Aweke na msingi kabisa.
Alafu baadaye
ndio hivyo changamoto inaanza.
Ukija mfano kuja kutafuta nyumba ya kupanga kipindi kama hiki, nyumba kama hii ya kwenu unaweza kuambiwa shilingi ngapi?
100,000.
Kupanga kwa mwezi.
Eh.
Lakini ukija kipindi cha mvua
unapata kama hivyo 50,000.
Na hiyo 50,000 hata 20,000 unaweza usitoe.
Unaweza usitoe.
Hakika mimi nikija huku kipindi cha mvua, hii nyumba nikiambiwa napangishwa shilingi 10,000 kwa mwezi silipi. Lakini ukija kipindi kama hiki hata 200,000, 150,000 natasia.
Toa, yeah.
Mnaendeleaje?
Mungu ni mwema anatutetea.
Leo tumewatembelea. Wewe unaitwa nani mrembo?
Naitwa Catherine.
Wewe ndio ule ulisema akipata shida itabidi ujifikirie mara mbili mbili.
Eh.
Okay. Tumewaletea kidogo hiki ambacho mnakiona. Tumejaribu kufight. Watu unajua siku hizi hawachangii wahitaji kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi hali ni ngumu. Mafuta yamepanda, vyakula vimepanda, kila kitu kimepanda. Kwa hiyo maisha yamepanda sana. Kwa hiyo tumehaswa mpaka tumepata hiki, tumehaswa kweli kweli. Jasho limetutoka. Lakini pia ukiangalia kuna hivi vitambaa. Wakati nilikuja nilikuta ukifundisha wanafunzi ukikatakata vitambaa kwa shida. Nikakwambia mimi nilikuwa nauza magauni ya harusi na haya magauni bado ni mazuri. Ningeweza nikachukua nikampa.
Mtu ambaye ana shida anataka kufunga ndoa au nikauza kwa bei ndogo. Lakini nikaona nitoe sadaka kwako wewe ambaye unashughulikia familia yako mume wako akiwa na ulemavu. Kwa hiyo nadhani hiki kinaweza kikakusaidia chochote.
Ndiyo.
Itakusaidia nini?
Nitashona vigauni vya watoto ambavyo naweza hata kuuza nikapata hela.
Asante sana. Lakini kuna kazi nilikupa umeifanya?
Nimefanya.
Tutakwenda kuiona.
Amina.
Sijui kwa nini nilikuwa nakufikiria eh.
Mm.
Nikawa nawaza kwa nini yule kaka haoni? Kwa nini yule kaka aache kuona bado ni mdogo vile?
Mm. Mm.
Lakini Mungu akaniletea ndoto akaniambia, yani nikakutana na wewe kwenye yale matope tulikuwa tunatembea siku ile ambapo leo nimekuta pamekauka, nikaota nimekutana na wewe unatembea alafu umeshika panga unaenda kukata kuni.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Leo wakati naanza kuja huku asubuhi, kwa sababu sasa hivi tayari ni mchana.
Mm. Mchana.
Asubuhi leo nilienda kukata kuni. Wakati nakata zile kuni, nikaona kama ile ndoto niliyoiota kuhusu wewe inanijia.
Mm.
Nikasema leo lazima nije nikuone.
Aisee, kwa kweli Dada narudia tena, ulichokiona hata kama hakipo sasa ni sahihi, kwa sababu ninajua uko wakati wa Mungu anaenda kutenda kwa utimilifu wa majira yake.
Mtazamaji, tumefika hapa na ukweli siku moja bwana, nilikuwa nimeota nimekutana na huyu kaka akiwa anatembea ameshika panga, nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia uone hizo kuni hapo nimelundika nakata mwenyewe. Nikamuuliza unaona? Akaniambia ndiyo naona. Leo wakati ninakata kuni asubuhi ya leo, kama umeona clip ambayo nilikuwa nakata kuni nikiwa nimevaa hivi hivi, nimekumbuka siku ambayo nilipomuota huyu kaka akiwa anakata kuni, na nilipokumbuka nilisema moja kwa moja jioni ya leo lazima nije nimuone, na nadhani ndoto yangu naomba Mungu iende ikakamilike iwe kweli, kaka huyu aweze kuona tena, atembee, aone familia yake, amwone mke wake anavyohaso, aone watoto wake jinsi ambavyo aliwaota.
Amen. Amen.
Aha, niambie maendeleo yenu kwa ujumla.
Maendeleo yetu kwa ujumla, Da Flora, ni kama mlivyotuacha, ni kama mlivyotuacha, tunaendelea kumngoja tu huyu Mungu atende, basi tuendelee kumtukuza yeye.
Unajua kila mtu anapokuwa na mtoto anatamani aone anafanana aidha na baba yake au anafanana na mama au anafanana naye peke yake. Wewe ulishawahi kuona sura za watoto wako au wakati kabla hujapofuka watoto wako walikuwa wameshazaliwa au?
Hapana, walikuwa hawajazaliwa, kwa sababu kama umekumbuka ulivyokuja nyuma, nilikuambia nilimvalisha pete ya uchumba mke wangu nikiwa na macho ya nyama. Wakati tunaelekea karibia na kufunga ndoa, macho akapoteza nuru ghafla. Ile namshukuru Mungu kwamba kuna kipindi fulani nikimsihi Mungu namwambia Mungu, nipata sekunde moja tu basi nione watoto wangu kwa sura yao, alafu chukua macho utayarejesha kwa wakati wako. Ninakumbuka usiku mmoja kwa siku tatu mfululizo wakaniletea watoto wangu kwa sura zao ndotoni. Nilivyoamka nikamuuliza huyu mama, Rebeka anafanana 1 2 3, akasema baba ndivyo ilivyo. Alice anafanana 1 2 3, akasema baba ndivyo ilivyo. Nikamshukuru Mungu, na wakati ule kwenye ndoto nilifurahi na watoto wangu kama ambavyo wewe mwenye macho ya nyama unafurahi na watoto wako kabisa. Nilifurahi na watoto wangu tukaenjoy, na nilivyoamka asubuhi nikagundua macho yangu hayawezi kuona, lakini atukuzwe huyu Mungu kwa sababu angalau alinionyesha hata kwa njia hiyo ninawafahamu.
Rebeka anafanana na nani?
Rebeka, watoto wangu wote wanafanana na mimi, na tofauti tu iliyopo ni kwamba yule mdogo Alice anafanana na mimi zaidi kwa maana ya paji lake la uso, nywele zake zimeenda mbali zaidi, zinafanana zaidi na mimi, lakini wote ukiwachanganya kwa pamoja, hata ukiwaangalia hapa ni kama wanafanana, hawatofautiani kwa kiwango kikubwa mno.
Hakika Mungu alimletea kitu cha ajabu kwa sababu hebu angalia watoto wake wanavyomfanana. Ni kweli na yule mdogo ana upaa, wanasema ana upaa, nywele zake zimesogea nyuma. Kwa hiyo babake anakuambia kwamba anafanana naye. Naomba Mungu siku moja itokee huyu kaka aje aone, awaone watoto wake, arudi kwenye maendeleo yake, aweze kupigana na maisha yake na mke wake kama ambavyo alikuwa ametegemea kupigana na maisha na mke wake kabla hajapoteza uona wake, kabla hajaanza kushindwa kuona. Lakini hongera kwanza, una mke mrembo,
Asante sana. Na ninamkumbuka kama hajabadilika ni yule yule, nadhani ndotoni huwa namuona hata yeye. Naona macho yake makubwa makubwa hayo bado yako vile vile.
hajanenepa, ni mdogo mdogo, ukimwangalia huwezi kuamini kama aliwahi kuzaa, yaani bado ni binti kabisa.
Aise, kwa kweli hilo hata mimi ni shahidi.
Yaani nakuombea. Alafu ni mwanamke ambaye Mwingine angeweza kakuchiti na umekaa hapo, huwezi kujua.
Aise kabisa, yani kabisa, na usijue lolote.
Uliwahi kufikiria kama mke wako anaweza kafanya hivyo?
Ni sijawahi kufikiria kwa sababu ya vile ninavyomwamini. Kwanza hana sababu, kwa sababu nilimuoa nikiwa hivi, alikuwa na uwezo wa kukataa huko huko akaona mimi hapana tena. Hakuwa na sababu ya nifike mpaka tuna watoto watatu afu afanye hivyo. Kwa hiyo ninamwamini, ninaamini hawezi kuyatenda hayo.
Hakika ingekuwa ni mwanamke mwingine tungekuta chata zifanani hapa. Yaani tungekuta mtoto mwingine anafanana huko, mwingine kule, mwingine kule, kwa sababu baba si hawaoni, lakini baba amewaona ndotoni na hata tukiwaangalia watoto wake wanamfanana. Kwa hiyo mke wako anaitwa nani tena?
Anaitwa Edina.
Edina, Mungu akubariki kwa uaminifu wako. Wanawake wengine wangeshaenda kule wakaleta. Ukweli tulipotoka pa kwako tulijaribu kuomba, tuliweka kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanapiga simu, wanaumizwa sana na jinsi ambavyo umepata tatizo, wengi wakasema hali ni ngumu, lakini tukakusanya 100, 200, 300, 400, 500 mpaka tukaweza kununua leo unga kilo 25, tumenunua mchele kilo 25, tumenunua sabuni, tumenunua sukari, tumenunua juisi za watoto, tumenunua madaftari ya watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia ulituambia kwamba una kiwanja na kiwanja kile unatamani kupata hata trip moja ya mawe hivyo kidogo kidogo, mtu akitokea unamwaga mawe hivyo, mwisho wa siku mke wako kusimamia, mnaweza mkajenga pale.
Asante sana. Ndio, ndio. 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 Ni kweli kabisa dada Flora.
Kwa hiyo sasa cha kufanya pia tumeweza, trip moja ya mawe ni shilingi ngapi?
Ni shilingi 70,000.
Kwa hiyo tumekuja na trip tatu za mawe, tutawapatia, mtamwaga mawe pale, kitakachobaki mtakula na familia yenu.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na sasa kwa sababu tayari mimi shida yangu ilikuwa nikusanye 200, 300 nipate kile nitakachokipata niweze kuleta.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini sasa kwa sababu tumeshapata tulicholeta na tuna msururu wa wahitaji, mimi natamani leo wanaotutizama wasikie namba zenu za simu.
Ndio. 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 Ndio.
Kama kuna kilichosalia basi wawatumie moja kwa moja nyie.
Ndio. Ni sawa sawa.
Unaweza kutamka namba zenu za simu?
Namba yangu ya simu ni 0755 499 511 na namba ya mke wangu ni 0766 52 66 41.
Nakushukuru sana. Basi mtazamaji amekutajia namba zake za simu. Hii yote ni kwa sababu sisi tulitamani kwanza tukusanye wenyewe ili tuweze kurudi, tuwaonyeshe tumerudi na tumerudi na chochote kitu.
Ni mshukuru Mungu tu kwa ajili yako kwa sababu ya yale ambayo ametutendea baada ya jambo hili, kwamba kuna mtu mmoja ni Mtanzania mwenzetu yuko Amerika, hapendi sana kutajwa jina lake, acha nisimtaje.
Nilimpa mimi namba yako ya simu.
Ulimpa namba ya simu akaendelea kuwasiliana na sisi, na hivi tunavyoongea, dada Flora aliguswa. Jumatatu tunaanza kuchimba ule msingi, na kwa utimilifu kabisa ule msingi unaenda kukamilika mpaka Jumamosi kwa mujibu wa fundi. Yeye alijitoa kwa namna hiyo, kama ulivyosema, nisingeweza kwenda kinyume na kile ambacho lilikuwa kusudi na lile ambalo wewe tulilitaja kwa watu, na yeye ametenda hivyo kwa uaminifu kabisa. Tunaenda kufanya hivyo na msingi ukikamilika, naomba niruhusu dada Flora nipige hata picha tu nikutumie, uwarudishie watu wa Mungu huko ambao waliguswa kuyatenda hayo.
Nakushukuru sana. Huyu kaka aliyeko Marekani aliniomba namba na nikampatia, na akaniambia chochote atakachoguswa atakutumia.
Ndiyo.
Je, alikuahidi kuchimba msingi au kuendeleza chochote pale?
Aliniahidi kuchimba msingi na kuujenga mpaka kukamilika. Na hata jana akaniuliza tena, nyumba yako inahitaji matofali mangapi? Sasa sijajua ameuliza tu ajue aendelee kuniombea au anatamani kuendelea. Lakini kwa habari ya msingi ameshakamilisha, ameshatuma hela kwenye simu ya mama, na Jumatatu tunaendelea kabisa kwa ukamilifu.
Nashukuru sana, ni kweli ni rafiki yetu, amekuwa akitusaidia pia kwenye kituo chetu na hapendi sana kutajwa jina lake. Alimpigia, nadhani umesikia. Mtu mwingine angekwambia alinipigia kanitumia tu kiasi fulani cha hela labda 20,000 50,000. Lakini angalia Yusufu amesema alimtumia hela ambayo inaenda kukamilisha ule msingi. Na kuomba sana kakangu usiishie hapo. Hiki kidogo ambacho nimeleta kitasaidia pengine, lakini wewe naomba uungane na marafiki zako mlioko hapo Marekani muweze kuendelea kumsaidia Yusufu.
Yusufu ahame kwenye nyumba hii ambayo anaishi, ahamie kwenye nyumba yake. Lakini pia mmemsikia ametaja namba zake za simu. Kwa hiyo kwa wewe mwingine ambaye unatamani kumsaidia direct, mpigie. Ya mtazamaji, niko na mama hapa. Ukweli amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Nilichofanya mimi niliagiza hii material ambayo nilimpa, nikamwelekeza, nikamwambia nataka ushone kitu kimekaa hivi na hivi, lakini kabla sijampa tulianza kuzitengeneza kwanza, kuhakikisha tunaziondolea wadudu. Kwa hiyo tulizitengeneza kwa kutumia dawa ambayo itakwenda kumsaidia msichana ambaye atatumia taulo hili asipatwe na shida yoyote. Kwa hiyo baadaye amekuja ametengeneza, na umeona tumeweka glasi nzima hapa ya maji ambayo yamechanganywa na juice, lakini hayajatokeza huku nyuma. Ukiangalia huku nyuma ni kavu kabisa, maji hayajapita, ni kwa sababu ya kitambaa ambacho kimewekwa huku ambacho hakipitishi maji. Wewe ulikuwa unajua kama hiki kitambaa kipitishi maji?
Siku ile tulivyoenda kununua ndo nikajua. Nilikuwa sijawahi kuona.
Ulikuwa unajua kama kitambaa ambacho hakipitishi maji?
Eh.
Umepata changamoto yote kuzitengeneza?
Hapana.
Na tulitumia kitambaa ambacho tulinunua material kama 4. Tusiwaambie watu ndani tumeweka nini, lakini kila tulichokiweka ndani ni salama salmini. Na kabla hatujakwenda kuzigawa, kabla hatujaendelea kushona, by the way, lazima tuchukue hizi kidogo ambazo tumeshona tupeleke kwa mkemia mkuu. Mkemia mkuu akipitisha kwamba zina uwezekano wa kuvaliwa na binti, tutaendelea kushona, kwa sababu zile ambazo tunanunua box moja moja haziwezi kumsaidia binti, lakini hii ataifua miezi 8 akiwa anaendelea kuvaa na kufua na kuanika, lakini ile ataivaa mara 2 atatupa, yani anavaa tu mara moja anatupa. Kwa hiyo tukimpa hata pakti 5 tayari zitakuwa zimekwisha kwa mwezi mmoja, lakini hii atatumia na kutumia na kutumia. Na lengo letu ni kwenda kuwagawia mabinti ambao wako nje ya miji ambako kule hawapati hata vitambaa vya kujizuia. Ndio lengo letu. Kwa hiyo tutapeleka kwa mkemia mkuu, akisema inafaa, basi siku ya binti ya hedhi duniani ambayo ni tarehe 28, na sisi tutakuwa na cha kwetu cha kujidaia. Hongera sana mama.
Asante.
Wakati unashona ulifurahia?
Nilishona kwa kufurahi.
Kwenye mashine zako unazotumia ni mashine gani inayokusumbua?
Overlock.
Overlock kidogo ina shida eh?
Ina shida eh.
Lakini tukipata overlock ambayo ni nzima, ni mpya, unaweza kufanya vizuri zaidi.
Nafanya vizuri.
Okay, leo tumekutembelea na kidogo ambacho tumekipata. Sijui unawaambia nini wale ambao wametoa hiki kidogo kilichokuja.
Mimi ninachosema namshukuru tu Mungu kwa ajili yao, kwa ajili yako wewe, hata kupata hii neema kuja kututembelea, namshukuru Mungu. Pale walipotoa hakika watapungukiwa.
Wow, mbona nzuri hivi jamani?
Wow, nzuri.
Eh?
Nzuri sana.
Usijali. Umeziona eh?
Yaani magauni mazuri, natamani hata baba angekuwa anaona aone kazi yako, yani nzuri sana.
Umeziona nyingine hapa bado nzima. Kama huku kuna watu ambao wana ndoa zile za nini, unaelewa eh?
Yani
Sababu kama hii hapa, umeona hii? Hii bado ni nguo nzima kabisa. Hii unaweza kukodisha. Umeelewa?
Ndiyo, yani barikiwe sana.
Hata unaweza pia ukauza. Ukipata mtu anayenunua anaweza kanunua. Ukipata mtu anayekodisha anakodisha.
Asante sana.
Lakini hapa utapata vitambaa vingi vya kujifunzia. Umefurahi?
Ndiyo.
Umefurahia nini zaidi kuliko vingine vyote?
Madaftari.
Oh, kumbe nimeleta madaftari nilikuwa sikumbuki. Umeona madaftari eh? Wewe unasoma darasa la ngapi?
Ndiyo. Darasa la nne.
Unataka ukisoma uje uwe nani?
Dokta.
Unataka kuwa daktari wa nini?
Daktari wa macho.
Ah, daktari wa macho.
Ndiyo.
Kwa nini daktari wa macho na sio wa miguu?
Ili nimtibu baba yangu kabla hajazeeka.
Ah, unatamani baba aone. Kwa hiyo ukiwa daktari utamtibu kabla hajazeeka.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
9.
9. Tukiongeza miaka mingine 20 utakuwa na miaka 29 na utakuwa umeshamaliza chuo kikuu na utakuwa tayari wewe ni daktari. Kwa hiyo ukiwa na miaka 29 tayari babako atakuwa amesogea sogea, atakuwa bado hajakuwa mzee ujue. Kwa hiyo utamtibu kabla hajazeeka.
Zeeka.
Mtazamaji, unaweza ukatoka machozi. Sentensi aliyosema huyu mtoto kwamba anatamani awe daktari wa macho, amtibu baba yake aone, amuone kabla hajazeeka. Jafa hujaumbika, jiombee sana, lakini pia tuendelee kuiombea familia hii. Tumemaliza kile ambacho kimetuleta na sasa tunarudi makwetu. Tunashukuru leo hakuna matope mama.
Yaani kwa kweli barabara ni nzuri. Mvua zimeisha.
Tuombe Mungu kumvua isinyeshe kabisa.
Hapana.
Ukweli ni kwamba faraja ni tiba. Faraja na counseling ni tiba kubwa sana. Tulipokuja mara ya kwanza hapa ilikuwa ni tunalia tu, baba analia, mama analia, kila aliyekuwa hapa alikuwa analia. Lakini leo tumerudi na faraja, tumecheka kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumemaliza ngwe hii ya kile kilichotuleta, na sasa tunaondoka, tunarudi kwenye kazi nyingine ya kusukuma gurudumu la jamii. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na Ezron nyuma ya kamera.